Asilimia kubwa ya Watanzania walihisi kwamba pengine Jux hawezi tena kupenda baada ya kuachana na Vanesaa Mdee. Unajua, moja kati ya kapo ambazo zilikuwa zinakubalika sana hapa Tanzania kwenye miaka 2017, 16 pale ilikuwa ni Jux pamoja na Vanesaa Mdee, na kikweli walidumu vizuri kabisa na tulihisi kwamba pengine watafunga ndoa na mambo kama hayo, lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya, ilipofika miaka fulani vinahisi ilikuwa 2017, 18 pale Jux na Vanesaa Mdee wakaachana, na Vanesaa Mdee kwa bahati nzuri akapata mwanaume haraka sana ambaye anaitwa Rotimi, na Rotimi na Vanesaa Mdee hadi sasa hivi tunavyoongea wana watoto kama wawili hadi sasa hivi. Sasa watu wengi walikuwa wanamuonea huruma Jux na kusema Jux amepigwa tukio kubwa sana na itachukua muda mrefu sana kwa Jux kupona maumivu ambayo amesababishwa na Vanesaa Mdee. Lakini kuna kitendo ambacho kimetokea jana, na jambo hili Jux pengine alikumbuka vitu vingi sana, mambo mengi ambayo amepitia hadi sasa hivi anafunga ndoa. Jux alikuwa ni mtu ambaye ahamini kabisa kwamba lile tukio kweli linatokea, kwamba amepata mwanamke ambaye amemwelewa na amemsikiliza kwa kila kitu ambacho anahitaji, na pengine amemponya yale maumivu yote ambayo Jux amepitia. Kuna hapa video inamuonyesha Jux akiwa analia kwa hisia kali sana, na kitendo cha mwanaume kulia kwenye harusi, unajua of course si jambo la kawaida. Mara nyingi sana wanawake ndio ambao wanalia kwenye harusi zao na vitu kama hivyo, ila jana kwa mara ya kwanza kabisa Jux anaonekana analia kwa hisia kali sana. Watu wengi wanasema ukiona Jux analia hivi ujue labda kuna vitu ambavyo amepitia na kuna majaribu mengi sana ambayo amepitia hadi sasa hivi, lakini huyu mwanamke ameweza kumvumilia na hadi amekubali kuwa mke halali kabisa wa Jux. Ndio maana Jux jana anaonekana akilia kwa hisia kali sana hapa. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD. Tazama vizuri hapa video na utaniambia unahisi nini haswa ambacho kilipelekea Jux aangue chozi hapa kwenye siku yake ya ndoa. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi. Uwe na siku njema.